Tuendelee mbele na taarifa zetu ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeitaka mamlaka ya kuendesha mashtaka kuwajibikia zaidi shughuli zake, huku ikilaumu asasi hiyo kwa mrundiko wa kesi zilizokwama katika afisi yao. Akizungumza mjini Mombasa, mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde alibainisha kwamba iwapo tume hiyo itakabidhiwa mamlaka hayo, basi itasaidia kuharakisha kesi ambazo zimekaa miaka mingi bila kushughulikiwa na kufikishwa mahakamani.
See, what you find is that there are so many steps in corruption cases. And when you have so many steps, people know how to get in between. So that we have investigators who investigate a case. Then we finalize it and hand it over to the DPP. DPP office really deals with all criminal cases. And the workload, therefore, in that office is just enormous. So when we send our files, they are not the only files that they are dealing with. So they have to prioritize according to the kind of work that they have. If that was given to or delegated, and that is a possibility, and we would like to discuss that with DPP, so it's not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now. That is the idea behind it.